Shida. Bahati mbaya sasa kwangu, mimi ni kiongozi nawajibika kwa furaha zenu kwa kipindi cha miaka 4. Amina. Tukiwa pale uwanjani tunatizama mpira, sisi viongozi huwa tunapata wakati mgumu kwa sababu tunayataka matokeo na si mengineyo, tunataka kushinda kwa sababu wananchi nyinyi tunawajua, badala ya mechi mtatushurubisha au mtatupa suruba. Lakini hii ni nature ya mwana Yanga yoyote, hakuna zaidi ya kupata matokeo mazuri. Na kwenye biashara ya mpira wa miguu hakuna kingine zaidi ya kushinda kilicho mbele yako. Yaani sisi tuna biashara nyingine jamani? Kazi yetu ni kuingia uwanjani, kuzibeba pointi 3 au kubeba kombe lililokuwa mbele yetu. Hiyo ndo kazi yenu na hicho ndicho mlichotutuma. Wakati tunaingia madarakani tukiwa bado tunaomba kura, ahadi zilikuwa nyingi. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati anapita kuomba kura, ahadi zake mojawapo lilikuwa ni kuifanya klabu iwe kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, jambo ambalo limefanyika kwa kiasi kikubwa sana. Kuna kitu watu huwa hamkijui, na bahati nzuri au mbaya huwa hakisemwi. Wakati tunaanza tupo kwenye uongozi, mlikuwa mnaona rais akisafiri sana kwenda kusajili wachezaji, si ndio? Kazi ilikuwa ni kubwa kumshawishi mchezaji kuja kucheza klabu ya Yanga, lakini tulifanikiwa kuwapata wachache na wakaja wakacheza kwa mafanikio makubwa. Kilichofuata hapo mnaweza mkaona ni swala la muzaha. Tukaandaa paredi, tumeandaa mara mbili, si ndio? Ya kidunia ile, watu wakajaa mwaka ule, mwaka juzi, na wakajaa tena mwaka huu. Zile ni gharama tumetumia kwa ajili ya klabu, lakini niwahakikishie mpaka ninavyozungumza hapa dunia yote inatujua. Kwa ile ilikuwa ni strategy ya sisi kuweza kujulikana na sisi kujiweza kujiweka kwenye ramani kubwa ambayo ni dhamana kubwa mliotupa. Leo Yanga iko nchi zote za Afrika na nchi nyingine zote za dunia. Na kwa maana hiyo wanasema movie halijaanza, hiyo bado ni trailer. Tunawaahidi kuipeleka hii Yanga sehemu ambayo hamkuwahi hata kufikiria kama itafika, kwa sababu uwezo nyinyi mmetupa, mnaweza kutushawishi na kutusapoti. Nyinyi ndio wenye Yanga yenu. Tumeitoa Yanga kwenye mfumo wa kuiendesha wa kizamani ili Yanga iwe imara na iwe kubwa. Mnaona kinachotokea sasa. Mna jukumu kubwa nyinyi wanachama. Tuna jukumu kubwa sisi wanachama, mashabiki na wa klabu ya Yanga. Tujisajili, kwa sababu si tulikubali mabadiliko.
Mabadiliko hayaji hivi hivi. Alafu tusikubali kubadilika, kwenda kwenye mabadiliko wakati huo tukaisusa timu yetu. Tukisema mabadiliko, tunataka nyinyi ndio muwe wamiliki wa hii klabu. Jisajilini, lipeni ada zenu za uwanachama shilingi 24,000 kila mwaka, wewe unakuwa umeimiliki klabu yako ya Yanga. Ukiitizama vizuri mfumo wa mabadiliko, kuna sehemu inasema tutakuja kuwakaribisha wawekezaji, si ndio? Tutauza hisa, sisi tutafanyaje, si ndio? Lakini naomba niwaulize swali, tunauza hisa zipi? Kama sisi hatujiandikishi na hatujisajili tukawa na ukubwa wa umiliki wa klabu yetu, tutauza hisa kiasi gani? Kwa nini tusiimiliki sisi timu yetu, tukawa sisi ndio wamiliki wakubwa wa kwanza? Hata kama mtu akija kututunua basi asije kinyonge. Sijui mmenielewa? Wakati tumeomba kuchaguliwa, mimi mbele yenu hapa nilikuwa nikipita nikiwaambia tutajitahidi kutengeneza kuweka mfumo wa wanachama na klabu yao uwe rahisi kwa maana ya mawasiliano. Kutokana na hilo tukakubaliana kuunda chombo ambacho kinaongozwa na Bwana Haji hapa kama mkurugenzi wa matawi wanachama. Ofisi yake huyu ni ofisi ya kuwahudumia nyinyi. Nyinyi ndio mabosi zetu sisi. Kwa hiyo itumieni hii ofisi. Bado tunasuasua kwenye kujisajili. Mpaka sasa hivi tumepata usajili wa wanachama zaidi, tumefika 50,000 kweli? Fikiria, hatujafika wanachama 50,000. Ule uwanja wa Mkapa unaingiza mashabiki 60,000. Kwa hiyo hatujafika sisi idadi ya watu wa kwenye Mkapa ndani ya nchi nzima. Mnaweza kuona hivyo ilivyo ajabu, eh? Lakini mimi najua kuna watu wengi Dar es Salaam zaidi ya milioni 5 au 4 au 3. Asilimia kubwa wote ni Yanga. Tuna uwezo wa kukusanya wanachama peke yake wakafika hata milioni 10. Tunafeli wapi? Ili jukumu ni lenu nyinyi. Sisi kama viongozi.